Wale walioipa mafanikio klabu ya Yanga msimu uliopita kufanya vizuri, naweza nikasema kwamba wanaendelea kupukutika. Hii ni baada ya mchezaji mmoja mmoja kuonekana ishu inaendelea kuwa ngumu. Tayari mchezaji mwingine ndani ya klabu hiyo, ndani ya klabu ya Yanga, anaondoka na anarejea nyumbani kwao. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi. CEO wa klabu ya TP Englebert Mazembe yupo ndani ya Tanzania kukamilisha mazungumzo na uongozi wa klabu ya Yanga kwa ajili ya usajili wa beki Djuma Shaban. Yanga na TP Mazembe wapo kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa, na dili hili huenda siku ya hii leo yani likawa limekamilika moja kwa moja. Na taarifa za ndani kabisa ni kwamba Djuma Shaban atajiunga na klabu ya TP Englebert Mazembe kwa mkopo wa msimu mzima. Ikumbukwe Djuma Shaban bado ana mkataba na klabu ya Yanga wa mwaka mmoja ambao aliusaini msimu uliopita. Lakini pia TP Mazembe wamekubali kulipa mshahara wote wa Djuma Shaban ambao alikuwa analipwa ndani ya klabu ya Yanga. Kwenye usajili huu Yanga watapata asilimia 40 kama ada ya mwisho wa Djuma Shaban kwenda TP Mazembe. Tayari baadhi ya makubaliano baina ya wakala Florence Mukandila na klabu ya Yanga amekamilika kwa ajili ya mchezaji Djuma Shaban kujiunga na TP Mazembe. Kilichobaki ni TP Mazembe kukamilisha tu malipo ya awali ya usajili. Mara tu baada ya TP Mazembe kukamilisha malipo hayo, Djuma Shaban atatambulishwa ndani ya klabu hiyo ya TP Mazembe. Yanga tayari wameshamchukua mchezaji ambaye ndiye mrithi wa Djuma Shaban ambaye ni Kouassi Attohoula ambaye anatoka ndani ya klabu ya ASEC Mimosas, ambaye tayari yeye ameshatambulishwa ndani ya klabu hiyo. Lakini ishu ilikuwa ni kwa upande wa klabu ya Yanga waweze tu kuthibitisha kwamba wameachana na Djuma Shaban, na taarifa ni kwamba tayari Djuma Shaban na TP Mazembe ni kama wao tayari walishazungumza kitambo. Ishu iliyokuwa imesalia ni kwa upande wa klabu ya Yanga tu waweze kukubali kumuondoa mchezaji huyo. Kwa hiyo baada tu ya Djuma Shaban kuradhimisha kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, wakamwambia kwamba hebu kwanza wakamilishe dili la mchezaji, watakapokamilisha basi watamruhusu kuondoka. Kwa hiyo Yanga baada ya kukamilisha dili la Attohoula Yao kutoka ASEC Mimosas, wakawa tayari wamemwambia Djuma Shaban kwamba waite hao viongozi wa TP Mazembe waje ndani ya Tanzania, na ndio maana kiongozi wa klabu ya TP Mazembe akaja ndani ya Tanzania, na mpaka sasa hivi ni ishu tu ya malipo ndio ambayo imesalia, na baada ya kukamilisha tunasema mambo ya kifedha, basi TP Mazembe watamtambulisha muda wote kuanzia sasa. Kwa hiyo ishu ya Yanga na TP Mazembe imeshakamilika. Ishu ni fedha tu ndizo ambazo zinasubiriwa ziweke kwenye akaunti na Djuma Shaban atambulishwe ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo Yanga inaendelea kubomolewa na tayari ishu ya Djuma Shaban ni kama hivi tunasema kwamba tunasubiri tu muda uweze kuzungumza, ndicho kitu ambacho kinasubiriwa mpaka sasa hivi. Yanga inaendelea kubomolewa. Tumesikia, tumeona ishu ya Bangala. Sasa hivi Djuma Shaban Mayele hatua za mwisho naye pia anaondoka. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Yanga inaendelea kutengenezwa upya kabisa kuanzia benchi la ufundi mpaka kwa upande wa wachezaji. Kwa upande wako unadhani ndani ya klabu ya Yanga kwa hivyo sasa ilikuwa ni sahihi kwa upande wa Soja Bemba Djuma Shaban kuondoka ndani ya klabu hiyo, ama Yanga ilibidi angalau waendelee kusalia naye? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Shukran.